Nitaendelea kujifunza kwenu kwenye tume, nitaendelea kujifunza kwenye baraza, nitaendelea kujifunza sehemu zingine, lakini nilikuwa napima na kuisikiliza nini Daktari Samia Suluhu Hassan alivyokuwa anasema anataka kuona tabasamu ya wananchi. Kwangu mimi wananchi ambao walikuwa wanazungumzia ni wapiga kura, na nilikuwa naangalia kwenye eneo kubwa ambalo atagusa kwenye sekta yetu ni kwenye umiliki wa ardhi. Na umiliki wa ardhi nimekuja kujifunza ni eneo ambalo kila Mtanzania bila kujali cheo chake ana umiliki sawa wa ardhi. Tajiri anaweza kumiliki, mtu wa katikati anaweza kumiliki, na wa chini kabisa anaweza kumiliki. Mi mama yangu wala hajasoma, lakini anamiliki ardhi. Hana hata fedha katika maana ya kushikika hivi. Hata ukisema bwana matajiri 800 watoke kijijini hapa, yeye hawezi kutoka, lakini anamiliki ardhi. Katika kusikiliza kero katika maeneo ambayo nimepita, bahati nzuri nikisema hapa ninaongea na uzoefu kwa sababu nimetumikia nafasi zingine. Watu wanalalamika kupatikana kwa hati ya umiliki wa ardhi Tanzania hii ni shughuli. Jambo hili nilisema nikiwa Tabora, leo nataka nilifafanue vizuri, na ndiko ambako nataka nipate matokeo, ambako najua tabasamu ya wananchi itakuwa huko. Nilijifunza hili kwa sababu nilikwenda kwenye wilaya moja, nikamkabidhi hati mama mmoja, akaishika hivi, akaa anaigeuza geuza, akaa anasema hii ndiyo hati niliyoitafuta mimi kwa muda wa miaka 16, leo hii unanipatia kirahisi namna hii? Ameishika anaikumbatia namna hii, sijui alienda kuificha wapi ile hati. Wakati anaongea nilikuwa namwangalia macho yake, jinsi raha aliyokuwa nayo. Sasa nikaanza kujifunza hii hati inapatikanaje? Nikatoka nikaenda Dar es Salaam, kama kamishna msaidizi wa Dar es Salaam yuko hapa na Pwani. Nilikwenda pale bila hata taarifa, na kushukuru sana. Nilipokelewa pale, wenyewe walijipanga, waliandaa viti ofisini na maua. Nikawaambia siendi kokote, ninaenda kule ambako mnatolea huduma. Nionyesheni mtu mnampokea wapi mteja wenu hapa. Nikaanza kuongea na yule mtu ambaye anampokea mgeni wetu kwa mara ya kwanza. Nikamuuliza akitoka hapa nenda wapi? Nikaenda hatua moja baada ya nyingine. Nikagundua mtu wa mwisho kule ambaye ana click button ile ya kutoa hati anatumia dakika 1 na sekunde 36. Yaani yule anayetoa hati yule dakika 1 na sekunde 36, na nilikaa pale zilitoka hati 5. Control number anaipata muda mchache tu. Sasa nikajiuliza, hivi ni wapi mchakato wa kupata hati unakokwama? Jibu sijapata. Nikagundua kumbe hati zinatoka. Yawezekana watumishi wenzangu tunasingiziwa. Sasa hili nimelichukua positive kuwa hati zinatoka. Leo hii Mheshimiwa Daktari Leonard Akwilapo, waziri wetu wa ardhi, katika mambo ambayo umeniagiza ni pamoja na kusimamia mifumo hii, na kazi ya mifumo hii mwisho wake kabisa ni kupatikana kwa hati. Achana mambo mengine haya ya kutunza kumbukumbu, kupunguza changamoto na vitu vingine vyote, lakini kupatikana kwa hati. Mheshimiwa Waziri, mimi na watumishi wangu hawa tumekubaliana tutoe hati Tanzania hii mpaka tumtafute mtu ambaye hajapata hati. Itafika tuulize, Tutaandika kwenye magazeti, kwenye TV, kwenye mabango kijijini, nani hana hati, tumtafute huyo mtu. Na tumekubaliana na kamishna, tumeanza kujipanga na zoezi hili litakuwa Tanzania nzima, na msimsubiri waziri afike, hapana, tukaende kufanya haya. Sisi tukifika tunakuja kuchagiza tu utendaji wenu. Watu wakaja kusema bila waziri tusingepata hati, kumbe nyinyi wenyewe mna uwezo wa kutoa hati. Sasa hili Mheshimiwa Waziri nalieleza hapa, ninaanza kutolea maelekezo mahususi sasa kwenu, na nitaanza na mkoa wa Dodoma, hususan jiji la Dodoma. Ninaomba kamishna msaidizi wa Dodoma hapa, najua wako wawili, ndugu yangu Geoffrey na Happiness. Nimefanya nao kazi, ni mahiri hawa na wana uzoefu mkubwa kwenye maeneo yao. Sina wasiwasi na maelekezo ambayo nitayatoa na sina wasiwasi na kupata matokeo makubwa. Nendeni mkavute kwenye mfumo wa e-ardhi, mkaangalie maombi yote ya wananchi wa Dodoma walioomba kupewa hati, muyapange katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni wale ambao wamekamilisha taratibu na vigezo vyote vinavyotakiwa, hana mgogoro, amejaza fomu ya maombi, picha ziko safi, ametambulishwa, kiwanja chake kinajulikana, hakina mgogoro, imebaki bata ni nyinyi tu kumpa control number alipie ili mumpe hati. Muweke listi hiyo. Hii ni kwa makamishna wote naeleza. Hii inatolea mfano tu wa Dodoma. Makamishna wote mkafanya hiyo. Hiyo listi niijue, ili Jumanne nitamwambia ndugu yangu kamishna Matthew hapa anipe hiyo listi mikoa yote. Kundi hili wako kadhaa katika kila mkoa. Kundi la pili, vuteni kwenye mfumo muone maombi yaliyoletwa kwenu lakini hayajakamilika. Mwananchi anatakiwa alete kitu fulani, nyinyi hamjamwambia, yeye amekaa nyumbani kule anasubiri hati ambiwe, na tumemwambia tutakupigia simu, simu haipigwi. Huu mwaka wa pili. Nendeni mvute, mchambue kila aina ya ombi, mjue ombi hili kuna kikwazo gani, ili uwapangie watu wako wawapigie wale wanaohusika wakamilishe maombi yao. Na hao nataka nijue idadi yao ni wangapi wameleta maombi lakini maombi yao hajakamilika kwa sababu hajaleta document. Yaani nataka eneo lake tu la yeye hajakamilisha ombi lake. Makundi haya mawili nayafafanua, sio vile viwanja ambavyo vina mgogoro. Msilete kwenye hiyo listi vile viwanja ambavyo vina nini? Migogoro. Migogoro wakaimalize kwanza. Kuna migogoro ambayo iko mahakamani, iko kwenye mabaraza na mengine ipo pale kwenu. Yenye migogoro tuendelee kutatua hiyo migogoro, ili baadaye wakimaliza waje kwenye makundi haya mawili, aidha waombe wakamilishe au kuna maeneo ambayo hawajakamilisha. Kundi la tatu, Mheshimiwa Waziri wetu, ninafahamu serikali ilitoa fedha nyingi sana ambao kuna programu hii ya KKK, na fedha hizi tulishirikiana na halmashauri, na uzuri planners mko hapa, mulikwenda mkashirikiana na halmashauri mkapima viwanja baada ya kupanga. Nataka kila mkoa munipe matokeo ya viwanja vingapi vilipimwa Aidha kutokea mpango huu wa KKK au kwa njia ya kawaida. Nataka nijue viwanja vilivyopimwa katika kila mkoa against viwanja ambavyo vimetolewa hati, ili tukamilishe huo mpango, kwa sababu hapa kuna K3 tumepanga, tumepima, sasa mbona hatujamilikisha? Ili tukamilishe umilikishwaji. Ninayasema haya kwa sababu nataka kauli hii ya kusema tunamtafuta asio na hati tuitoe, lakini hatuwezi kufanya hivi kama hatujaridhisha kama watu wetu tumewatendea haya. Sasa naeleza haya leo mbele ya Mheshimiwa Waziri hapa na nyinyi wote mashuhuda, nitakuja kuyasimamia haya. Uzuri Dodoma nitaanza nayo na nitafanya kuanzia siku ya Jumatano. Bunge tunafunga, tunaanza tarehe 27, tarehe 28 niko na nyie, na nitafanya kwa muda wa wiki 2 kipindi chote cha bunge. Naingia asubuhi, break yangu siendi kula, na kuja kula na wananchi katika kutoa hati. Sehemu zingine zote nitaomba ruhusa kwa Mheshimiwa Waziri, nitatembea kulingana na maelekezo yake. Lakini vinginevyo naombeni sana tushirikiane. Sasa wataalamu wa mifumo, nilipotembea Dar es Salaam mliniambia mna changamoto sana, hasa kwenye mfumo ule wa Land Information Management System. Kuna changamoto hizo. Mtu wa TEHAMA, panga kikao, nataka unipitishe kwenye mfumo huu. Katika maisha yenu lazima uache alama kwenye maisha ya watu. Uko hapo kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Mimi na wewe tumsaidie Mtanzania apate hati yake, haki yake kwa wakati. Ndiyo ardhi mliosema ardhi kwa maendeleo. Nimesema nini? Ardhi. Sasa maendeleo haya wewe atayapataje kama hana uwezo wa kwenda kukopa benki kwa sababu hana hati? Wewe umekalia faili. Haiwezekani.